Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimependa nishiriki pamoja na walimu wangu katika kulihami jambo hili ambalo ananasibishwa nalo Sheikh Samir la kuwakejeli, bali mimi nitaingilia katika kutetea baadhi ya maneno na kashfa ambazo zimetupwa dhidi ya Sheikh Samir, na kimenipelekea kufanya hivi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man udhilla indahu mu'minun falam yansurhu wa huwa yaqdiru ala an yansurahu adallahu Allahu yawm alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ambaye amedhalilishwa mbele zake mu'min na asimtetee hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kumtetea huyo mu'min, basi Mwenyezi Mungu naye atamdhalilisha mtu huyo siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa amedhalilishwa tu mbele zako mu'min na usimtetee, basi hayo ndiyo malipo siku ya Kiyama. Vipi ikiwa wewe ndiye ambaye unamdhalilisha huyo mu'min? Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo limepelekea mimi kutetea baadhi ya kashfa ambazo zimetupwa kwa Sheikh Samir na Bwana Taqi na wengine ambao wametumwa kwa ajili ya kupiga kelele ambazo wenyewe wanaziita ni majibu kwa Sheikh Samir, kwa sababu Sheikh Samir anafanya kazi kubwa na tumefarijika kuona Sheikh Samir amejibu vizuri na amejiweka katika mahala pake. Alipoulizwa mbona hawajibu, akasema lengo lake yeye si kuwajibu kama tulivyoona katika klipu yake, na akasema hasa hasa hawa wanaopiga kelele sio daraja yake. Kwa hiyo tumefarijika, lakini bado tukaona sisi tunayo dhima ya kumtetea Sheikh Samir kwa sababu anaitetea haki. Sasa baadhi ambayo yametupwa kwa Sheikh Samir lawama ni kwamba Sheikh Samir hana basira, kama alivyosema Bwana Taqi katika klipu yake. Anasema Sheikh Samir hana basira wala hajui kuyaweka mambo mahala mwake, kwa sababu alikuwa katika hadhara ya Maulidi, yeye anazungumzia mambo mengine. Sasa je, ni kweli Sheikh Samir hana basira au Taqi na waliyemtuma ndiye hawana basira? Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa nyinyi ni umma bora ambao uliotolewa kwa watu, mnaoamrishana, umma ambao unaamrishana mema na unakatazana munkar. Kwa hiyo Sheikh Samir ibn Sadiq alikuwa katika kukataza munkar ambao tayari umeenea, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, idha dhaharatil bid'u wa la'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha faman kana lahu ilmun falyanshurhu, zitakapodhihiri bid'a na wakalaani wa mwisho wa umma huu akawalaani wale wa kwanza wao, basi yule ambaye itakuwa mbele zake ilmu Yule ambaye ana ilmu yoyote, ana sehemu katika, faman kana lahu ilmun falyanshurhu, basi na aieneze elimu hiyo. Fa inna katima alilmi yawmaidhin, kwani hakika mwenye kuficha ilmu siku hizo, kakatimi ma unzila ala Muhammad, ni kama mwenye kuficha kile ambacho kimeteremshwa kwa Muhammad, ameficha kile ambacho ameteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Sheikh Samir alikuwa katika kutetea kile ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye amekikanusha, amekikataza, ambacho ni kuwaendea wanawake. Sasa vipi unasema Sheikh Samir hana basira? Lakini tukufahamishe Bwana Taqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Muhammadur Rasulullah, Suratul Fath, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina maahu, na wale ambao wako pamoja naye, ashiddau ala al-kuffari, ni wenye nguvu juu ya makafiri. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaisifu suhba, na kaida ya kiusuli inatuambia kwamba katika ambayo inapatwa faida kwayo talab ni kusifiwa kitu, kwa sababu al-ikhbaru bithanai thanau, kutolea habari kusifu ni kusifu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina ma'ahu, anatolea habari, basi ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu. Wa fi thanai targhibu sami'i fihi, na pana katika kule kusifu pana kumpendekesha yule mwenye kusikiliza na yeye pia akipende kile kitu. Kwa hiyo tunapata hapa kwamba katika hii aya kuna kupendekesha Waislamu kuwapenda wale ambao waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili ndilo ambalo lilimpelekea Sheikh Samir katika hadhara ile, mapenzi haya yalimchukua Sheikh Samir katika hadhara ile kuelekea kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwatetea wale ambao waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile tukufahamishe jambo jingine. Katika ilmu albalagha kuna kitu kinachoitwa muktadha dhahir alhal au muktadha dhahir, na vile vile kuna muktadha alhal. Katika kila muktadha dhahir kuna muktadha alhal, lakini katika muktadha alhali hakuna muktadha dhahir alhal. Kwa hiyo Sheikh Samir tukimfananisha na daktari, baada ya kuingia pale akakuta watu wanalalamika corona, hali ya kuwa kuna wengine wana malaria, hii ni ndogo zaidi, akaingilia katika kutibu kwanza corona, kaingilia kwanza katika muktadha alhal, kwa sababu hili ni jambo kubwa zaidi. Hili tunataka ulifahamu. Ndio maana Sheikh Samir akasema amesikia kelele tu na fujo. Tulidhani kwamba waliowatuma watawapa maalumati ya kujibu kuja kutuambia kwamba kunafaa kuwaendea wanawake katika adbarihinna, lakini mmekuja kufanya fujo. Lakini katika ambayo amedhalilishwa nayo Sheikh Samir ni kuambiwa kwamba Sheikh Samir anajengea maneno juu ya msingi wa kuambiwa. Shekhe, nimeambiwa. Sasa hapa labda tujiulize maswali au tuwaulize maswali wenzetu ambao mmetumwa katika kumdhalilisha Sheikh Samir na kuona kwamba kakataza kuwakataza lile jambo lenu mnalolipenda, kwa nini hawakataze? Sasa tuwaulize baadhi ya maswali. Hivi amekataza mweka sheria kuzungumza jambo ambalo mtu amelisikia? Hivi mweka sheria kweli amekataza au imethibiti katika sheria Au hivi haikuthibiti katika sheria hili tamko la sami'tu au tamko la nimeambiwa halikuthibiti katika sheria? Jawabu ni kwamba hapana, mweka sheria hakuthibitisha, bali tunaweza tukasema ameamrisha. Kwa nini? Tuangalie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, ewe Mtume, fikisha kile ambacho umeteremshiwa, usipofanya hivyo basi haukufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume angefikishaje kitu ambacho hajaambiwa? Ni ishara kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kufikisha, ni kwamba ameambiwa. Kwa hiyo anafikisha kitu ambacho ameambiwa na amesikia. Lakini yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema liyuballigha shahidu minkumul ghaib, na amfikishie yule aliyekuwepo, ai asami, maana yule aliyesikia, amfikishie yule aliyekuwa mbali, kwa maana amfikishie yule ambaye yeye hakusikia. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hapa anaamrisha kwamba watu wasikilize na wazungumze kile ambacho wamekisikia. Sasa ajabu yako kusema kwamba Sheikh Samir ni shekhe nimeambiwa, utafikishaje kitu ambacho hujaambiwa? Bali mpaka wewe umeambiwa ndipo uweze kufikisha. Na hivi ndivyo ilmu ilivyopokewa. Labda turejee tu pia katika ulumul mustalah alhadith, kurejeshe kidogo katika baadhi ya ulama mustalah ambao wametunga beti zao. Anasema musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani alfata kadhaka qad haddathanihi qaima au ba'da an haddathani tabassama. Akielezea hadithi musalsal anasema musalsalun qul ma ala wasfin ata, musalsal sema ni ile ambayo imekuja juu ya sifa fulani. Mithlu ama wallahi ambani alfata, ambani anaeleza tamko la ambani alfata, amenieleza kijana. Kwa hiyo kila rawi anasema ambani alfata, amenipa habari. Hii ambani ni dharura tushiri, lakini ni ambaa, ni ambaa alfata. Kadhaka vile vile kad haddathanihi, amenizungumza, ameniambia. Wakielezea hadithi musalsal, kwa maana kwamba wanathibitisha kwamba lazima kupatikane kusikia, lazima kupatikane kuambiwa. Na ndio maana utakuta pia katika vitabu vyao vya hadithi wanasema warijaluhu rijalun thiqat, na wapokezi wake ni watu wenye kutegemewa. Ndio Sheikh Samir aliposema kwamba ameniambia mtu ninayemtegemea, mtu ninayemwamini, mtu ambaye hawezi kunidanganya, si mtu mtu tu. Tuangalie hadithi moja ambayo pia ameieleza mwalimu wangu, ameieleza katika mada yake iliyo katika Sahihi al-Bukhari. Ziko nyingi, lakini tueleza hii moja ambayo limetumika tamko hili. Anasema Imamu al-Bukhari, anasema hadathana Abu Nuaim, hadathana, ametuzungumza sisi Abu Nuaim. Sikiliza, hadathana Sufyan, ametuzungumza sisi Sufyan. Anatumia ile ile aliyotumia Sheikh Samir, hadathana, ametuzungumza. Na Sufyan naye an Ibn al-Mundhir, kutoka kwa Ibn al-Mundhir, qal sami'tu Jabiran. Ibn al-Mundhir yeye anasema sami'tu, nimemsikia, kama vile Sheikh Samir alivyosema nimeambiwa. Sasa huyu Ibn al-Mundhir yeye anasema kabisa sami'tu. Anasemaje Imam Jabir? Anasema qal qalat al-yahudu, walisema Mayahudi, idha jamaaha min duburiha, atakapomjamii mtu mke wake kutoka katika upande wa nyuma yake, upande wa duburi yake, jaa alwaladu ahwala. Hadithi hiyo rejea katika Sahihi al-Bukhari. Hapa ni kuthibitisha kwamba tamko la hadathana, tamko la sami'tu, huwezi kufikisha elimu kama hujasikia, huwezi kufikisha elimu kama hujaambiwa. Kwa hiyo sasa liko wapi kosa la Sheikh Samir kusema kwamba nimeambiwa, tena na mtu ambaye ni mauthukum bi? Lakini ajabu, umetoa maneno ya Saidina Ali karramallahu wajha wa radhiallahu anhu akisema alhaqu an yuqal raaitu, haki ni kusema raaitu, walbatilu an yuqala sami'tu, na batili ni kusema sami'tu. Kwa hiyo sasa tungetaka nyinyi mtuwekee wazi hizi hadithi ambazo zimekuja kwa tamko la sami'tu, hadathana vipi? Au hamjamuelewa Saidina Ali karramallahu wajha? Ikiwa Saidina Ali karramallahu wajha wa radhiallahu anhu amezungumza maneno haya, lakini hadithi zimekuja katika matamko haya katika siyaki hii sami'tu, hadathana. Sasa vipi ni huyu alisema sami'tu vipi? Ibn al-Mundhir, sami'tu Jabiran yaqul, nilimsikia Jabir asema. Kwa maana hapa tunapata kwamba nyinyi ndio hamna basira, hamjaelewa, hamjamuelewa Sheikh Samir. Ama hoja ya tatu mliyosema kwamba Sheikh Samir Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, mkasema Sheikh Samir anaificha haki. Ajabu kwamba Sheikh Samir anaificha haki. Ni haki ipi ambayo Sheikh Samir anayoificha? Kwa maana kwamba ilikuwa mlivyotaka ninyi kwamba Sheikh Samir awaunge mkono katika lile jambo lenu mnalolipenda, ndio hapo angekuwa ameidhihirisha haki, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza na Sheikh Samir akaunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulikataza. Wewe unasema kwamba Sheikh Samir anaificha haki. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba Sheikh Samir yeye anaidhihirisha haki, kwa sababu haki ni kuharamishwa kuwaendea wanawake katika tupu zao za nyuma. Hiyo ndiyo haki. Kwa hiyo kwamba anaificha haki, haki ni ile uliotaka wewe, uliotoa kusema kwamba baadhi ya ulama wa Shia wamehtilafiana. Baadhi yao wanasema ni halali, wengine wanasema ni makruhu, wengine wanasema ni haramu. Hiyo ndiyo haki uliyotaka Sheikh Samir akuunge mkono katika jambo lenu. Lakini hapana, Sheikh Samir ana basira, Sheikh Samir anaongoza watu kwenda kwa Mungu. Hawezi kuunga mkono jambo ambalo limekatazwa na sheria. Kalla wa hasha. Ama hoja mlioitoa ya kwamba Sheikh Samir anabeza vilemba, sahihi ni kwamba Sheikh Samir bwana habezi vilemba. Sio mutlaq wa vilemba Sheikh Samir anabeza kwamba vilemba vyote. Hapana. Sheikh Samir anabeza vilemba maalumu, vilemba ambavyo vinavaliwa na watu maalumu, tena kwa lengo maalumu, vilemba ambavyo vikiingia katika hadhara tu vyajulikana kwamba hivi ni vile vilemba vile maalum. Hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Samir anavibeza, lakini Sheikh Samir habezi mutlaka wa vilemba. Kwa hiyo Sheikh Samir anabeza vilemba vilivyojificha nyuma ya pazia la takia. Ndivyo anavyovibeza Sheikh Samiri. Na hili limethibiti kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam zamani aliposema, abghadul ibadi ila Allahi man kana thawbahu khairun min amali, wenye kuchukiwa zaidi wa waja kwa Mwenyezi Mungu ni ambaye ziwe nguo zake ni bora kuliko amali zake, kuliko matendo yake.
Antakuna thiyabuhu thiyaba al-anbiya, kuwa nguo zake ni nguo za mitume, wa amaluhu amalul jabbarin, na hali ya kuwa matendo yake ni matendo ya wale mutakabbirin, ni matendo ya wale ambao wanaificha haki nyuma migongo yao, wanadhihirisha watu kwamba wenyewe wanataka watu waingie katika kaumi Lut. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alivibeza vilemba hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibeza majoho hayo kwa sababu wanasema adharfu yatasharrafu bilmadhruf, chombo kinakuwa kitukufu, kinapata utukufu kwa sababu ya kile kilichotiwa ndani ya kile chombo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno hayo, mafuhumu almukhalafa ni kwamba vile vile chombo kinakuwa duni kwa sababu ya kile kilichokuwa ndani ya kile chombo. Kwa hiyo kilemba kilichovaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitukufu kwa sababu kimevaliwa na mtu mtukufu. Kilemba kilichovaliwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu ni kitukufu kwa sababu kimevaliwa na mtu mtukufu. Kilemba kilichovaliwa na Sayyidina Ali karramallahu wajha ni kitukufu kwa sababu kimevaliwa na mtu mtukufu. Lakini kilemba kilichovaliwa na wale ambao wanataka watetewe katika kuwaendea wanawake katika tupu zao za nyuma, hiko ni kitwevu kwa sababu kimevaliwa na watu watwevu, watu duni. Hakiwezi kuwa kilemba hicho ni kitukufu. Kilemba kilichovaliwa na watu ambao wanawatukana maswahaba hakiwezi kuwa kitukufu. Kilemba kinachovaliwa na mtu ambaye anayemtukana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakiwezi kuwa kilemba hicho ni kitukufu hata siku moja, kalla wa hasha. Kwa hiyo Sheikh Samir hakubeza mutlaka wa vilemba, bali Sheikh Samir amebeza vilemba maalum tulivyovieleza. Ama hoja nyingine ya kusema kwamba Sheikh Samir hana akhlaqi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anawazia watu kufanya jambo lao, anawatangaza watu kufanya jambo lao wanalolipenda. Sasa ajabu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa watu, mnaoamrishana mema, mnakatazana mabaya. Sasa Sheikh Samir kukataza mabaya ndio amekuwa hana akhlaqi, na nyinyi kutetea mabaya ndio mmekuwa mna akhlaqi? Embu Sheikh Taqi na wenzio ambao mmetumwa katika lengo hili, embu rejeeni kwa waliowatuma wawape majibu sahihi, myalete kwa watu. Kutetea jambo hili ndiyo akhlaki zilizokuwa nzuri. Hapa inatudhirikia kwamba Sheikh Samir kwa kutetea munkari ndiye ana akhlaqi zilizokuwa nzuri, akhlaqi zilizokuwa tukufu, kwa sababu ndiyo ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ada ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imekuja katika hadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yuwajihu ahadan, alikuwa hamuelekei yoyote bima yakrahu, kwa lile ambalo analichukia. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min, litakapokufurahisha lile zuri lako na likakuudhi likakuhuzunisha lile ovu lako, basi wewe ni mu'min. Sasa kama Sheikh Samir hana akhlaqi kwa sababu ya kulitetea hili, kwa maana kwamba nyinyi mnataka kutuambia kwa kuliona hili jambo hili ni zuri, nyinyi ndio mmepata uumini kweli? Kutaka kuichafua jamii ya Kiislamu ione kwamba jambo hili ni zuri kwa kujivisha vilemba na mkachanganyikana na jamii hii ya Waislamu, kweli jambo hili ndio limekuwa zuri, ndio uumini huo? Kwa hiyo waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sarratka hasanatuka, litakapokufurahisha jema lako, wasaatka sayiatuka, na likakuhuzunisha ovu lako, Lile baya lako, fa anta mu'minun, basi wewe ni mu'min. Kwa hiyo Sheikh Samir hapa amekataza jambo ambalo yeye kaliona ni munkar. Maana ikiwa kwake yeye kaliona mwenyewe halifai, basi kwa mwingine ni mimbabi aula. Ndio maana akalikataza katika mujtama, watu waweze kuona ubaya wa jambo hilo. Lakini tukimalizia na jambo la mwisho ambalo mmelipigia kelele, mnasema Sheikh Samir ana chuki na Shia. Tukisema Sheikh Samir ana chuki na Shia si kweli. Sheikh Samiri tunapenda kuwafahamisha kwamba Sheikh Samir hana chuki na Shia, lakini Sheikh Samir ana chuki na tabia mbaya zinazoenezwa katika jamii ya Uislamu. Sasa ikiwa jambo hilo baya linaenezwa na Shia, basi Sheikh Samir atakuwa anawachukia Shia kwa sababu ya kueneza jambo baya katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo endapo Shia huyo atatoka katika kueneza yale mambo mabaya katika jamii ya Kiislamu, Sheikh Samir hana ugomvi naye. Ikiwa watatoka katika kuwatukana maswahaba, kuwatia ila wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Samiri hana chuki na Shia yoyote, hasha wakalla kabisa. Kwa hiyo Sheikh Samir baada ya kukuta tabia mbaya zinazoenezwa na kundi la Shia, kwa hiyo Sheikh Samir anapambana katika kuielimisha jamii nini wanatakiwa wakae katika kuulinda Uislamu wao uliokuwa sahihi, ili sote itokee siku moja tumefika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama. Na haya ni kama ilivyokuja katika hadith kwamba Abu Ubaida ibn al-Jarrah alimuua baba yake katika vita. Walikutana katika mapambano katika vita, Abu Ubaida akiwa ni Muislam na baba yake akiwa katika kundi la makafiri. Akapambana na baba yake mpaka akamuua. Baada ya vita akaulizwa Abu Ubaida, mbona umemuua baba yako? Akasema, ma qataltu abi, mimi sijamuua baba yangu, walakin qataltu kufran fi ra'si abi, mimi nimeua ukafiri ulio katika kichwa cha baba yangu, sio baba yangu niliyemuua. Kwa nini? Kwa sababu ilau baba angelikuwa ni Muislamu nisingemuua, lakini baba yangu kwa sababu ni kafiri na anautetea ukafiri, kwa hiyo nimeua kile kilicho katika kichwa cha baba yangu ambacho ni ukafiri, si baba yangu niliyemuua. Kwa hiyo na Sheikh Samir hana chuki na mashia, nafsi ya mashia, ana chuki na kile ambacho kimefichwa na mashia katika pazia la takia. Hicho ndicho ambacho Sheikh Samir Ibn Siddiq anajitahidi kupambana nacho. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tumependa kuweka wazi haya, na vile vile tufahamu ya kwamba hizi zote ni kashfa ambazo zinamwelekea Sheikh Samir. Kwa sababu gani? Kwa sababu amewakataza watu na jambo lao ambalo wanalipenda, wanalifanya. Sasa haya tulitarajia kwamba yatokee mengi, ni fujo na kelele, kwa sababu watu wamekatazwa jambo lao. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhamina li ma baina lahyaihi wa rijlaihi dhamintu lahu aljanna, mwenye kunidhaminia mimi kilicho kati ya chaya zake mbili na kilicho kati ya miguu yake, basi mimi nimemdhaminia pepo. Sasa mwanzo wa machafuko kwanza ni ulimi, kisha ndio inafuatia kilicho kati ya miguu miwili. Sasa haiwezekani mtu anafanya machafu kwa kilicho kati ya miguu miwili kisha akaweza kuhafidhi kilicho kati ya chaya zake mbili ambacho ni ulimi. Kwa hiyo lazima aweze kutukana watu hawa badili ya kutoa hoja za kuwakinisha watu. Tunataraji kuendelea kusikia matusi, kwa sababu kama mtu anaweza kufanya jambo baya kama hilo, vipi mtu huyu, nini kitakachomzuia na kuweza kutoa matusi? Hakuna. Kwa hiyo tunapenda kuhadharisha umma Yataendelewa kusikia matusi sana, lakini insha Allah biidhnillah, kila tutakapopata hoja zitakapotolewa, basi inshallah majibu yatapatikana wakati wowote, muda wowote. Ama matusi yaendelee. Labda litakuja swali, mbona tunasema wao ni jambo wanalolifanya, wanalipenda? Kwa nini? Kwa sababu walillahi alhamdu, tuna marejeo yao. Baada ya kwanza ya kumnukuu mwenyewe au wenyewe waliotumwa wa mradi Sheikh Samir, kama wanavyosema wao, wametoa marejeo, na baadhi ya marejeo hayo na sisi pia tunayo. Baadhi ya marejeo hayo ni kitabu cha mmoja wa shekhe wao ambaye huyu yuko hapo Dar es Salaam, akiitwa Sheikh Ali Ibn Juma Mayunga, ambayo hii ni tafsiri ya Qur'an aliyoita Kitabu Mubin. Rejea katika sahifa ya 108 utakuta marejeo hayo ameyaeleza, amezungumzia habari hizo. Lakini vile vile kuna kitabu kinachoitwa Lillahi Thumma Litarikh. Ukirejea katika ukurasa wa 46 mpaka ukurasa wa 47, kitabu hichi ni cha As-Sayyid Hussein Al-Musawi, ambaye huyu alikuwa ni mmoja katika ulama wakubwa wa Kishia. Aliingia ndani ya Ushia, lakini baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nuru katika moyo wake, basi alitoka na akaweza kuwafundisha Waislamu yapi ya Mwenyezi Mungu na ni yapi ambayo alikuwa nyuma ya pazia la tarehe. Akakiita kitabu chake Lillahi Thumma Litarikh, yale yaliyo ya Mwenyezi Mungu na yale yaliyokuwa ya tarehe ni yapi. Kwa hiyo ukirejea katika kitabu hicho ukurasa wa 46 mpaka ukurasa wa 47 utakuta masuala hayo. Ama kitabu kingine ni Al-Istibsar. Kitabu hichi masala hayo utayapata katika juzuu ya 3 sahifa ya 243. Na kitabu kingine ni Wasailu Shia juzuu ya 2 sahifa ya 200. Hivi kwa leo ni baadhi ya vitabu, baadhi ya marejeo ambayo masuala haya yamo. Ndio maana tukaweza kujasir kusema kwamba ni jambo lao ambalo wao wanalipenda. Ndio maana wameudhika, wamechukia. Kwa nini wakatazwa jambo lao? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.